Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1 na karibu katika mfululizo wa kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa wizara, taasisi na mashirika mbalimbali ya serikali kuweza kueleza majukumu waliopewa na jinsi wanavyoyatekeleza. Ninayekukaribisha jina langu ni Joseph Bura, na leo tunaangazia mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA, na mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo ni afisa mtendaji mkuu Mhandisi Cyprian John Luhemeja. Atatueleza jinsi anavyoyasimamia majukumu aliyopewa ndani ya mamlaka hii kubwa inayolisha jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Mtendaji mkuu, karibu sana katika kipindi hiki, na ni mara ya kwanza kabisa kwa mwaka huu kukukaribisha katika kipindi hiki cha Tunatekeleza.
Asante sana.
Watanzania wanataka kufahamu hasa wale mnaowahudumia ni Dar es Salaam na Pwani. Watu wa Dar es Salaam mnaowahudumia wako kiasi gani na mahitaji ya Dar es Salaam yakoje ya maji? Karibu sana tueleze.
Asante sana Mheshimiwa Bura. Dar es Salaam inahudumia, DAWASA inahudumia mikoa miwili, Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, na kwa rekodi zilizopo tunakadiria tunahudumia takriban wananchi milioni 6,700,000 kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Hali ya maji kwa sasa hivi ni nzuri. Uzalishaji kwa siku ni lita milioni 545. Mahitaji kwa siku ni lita milioni 502. Kwa hiyo tofauti kati ya uzalishaji na mahitaji ni lita milioni 40 kama na tatu. Kwa hiyo kwa maana ya uzalishaji na mahitaji tofauti ni ndogo. Na kiwango cha maji yanayopatikana sasa hivi kwa ajili ya Dar es Salaam kwa ripoti za mwaka jana ilikuwa 75, lakini ripoti mpya sasa hivi tumefika asilimia 78 kwa sababu kuna kazi zimefanyika hapo katikati. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam wanapata maji kwa asilimia 78. Kwa hiyo hali si mbaya sana kama ilivyokuwa miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo kwa uongozi wa rais wetu Rais Magufuli, kwa kipindi hiki cha miaka mitatu at least Dar es Salaam imestable pamoja na mkoa wa Pwani.
Naam. Mhandisi, hapa tunapofanyia majadiliano yetu ni Ruvu katika mkoa wa Pwani, Bagamoyo, na hapa ni Ruvu chini. Pengine tueleze vyanzo vya maji ambavyo mnavitegemea na hapa tulipo panazalisha ama kupokea kiasi gani cha maji kwa siku pengine.
Dar es Salaam na Pwani inategemea vyanzo vya aina kuu mbili. Tunategemea maji ya juu ya uso wa ardhi, surface water, ambapo tunatumia vyanzo vya mto Ruvu na mto Mzinga. Pia tunategemea maji ya visima. Tuna visima vingi Dar es Salaam. Kwa mtandao wa DAWASA peke yake tuna visima kama 32. Hapa Ruvu chini kwa siku tunazalisha maji lita milioni 297. Kwa mtambo huu ni mtambo mkubwa, na kwa maana ya East Africa huu ndio mtambo mkubwa kabisa kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni mtambo mkubwa na umetolewa kufanya mabadiliko hivi karibuni. Tunashukuru serikali imewekeza sana hapa. Tumeongeza maji kutoka lita 196 mpaka lita 297 baada ya kufanya upanuzi uliokamilika hivi karibuni. Kwa hiyo hali ndio hivyo.
Unamaanisha lita milioni ama?
Lita milioni 297. Kabla ya upanuzi tulikuwa na lita milioni 196. Kwa hiyo upanuzi umeongeza almost mita kama laki moja na milioni moja na mia moja na kitu.
Naam, ni vyanzo vikubwa sana.
Yeah.
Na mbali na hapa vyanzo vingine ni vipi ambavyo mnavitarajia? Umesema visima.
Tuna mitambo mikubwa mitatu. Mtambo wa kwanza ni Ruvu chini ambao unazalisha lita milioni 296 kwa siku. Tuna mtambo wa Ruvu juu ambao Mheshimiwa Rais alizindua mwaka 2016, unazalisha lita milioni 196. Tunao mtambo mdogo wa Mtoni unazalisha maji lita milioni 6 mpaka 7 na unategemea maji kutoka mto Mzinga. Mtambo wa Mtoni ndio mtambo wa zamani kabisa, ulizinduliwa mwaka 1949 na ndio mtambo ambao ulikuwa unapeleka maji Dar es Salaam ya zamani, na ule mtambo ulikuwa unapeleka maji Ikulu ya zamani wakati wa Mwalimu, Magomeni, Kinondoni. Na pia tunazalisha maji kutoka kwenye visima ambao viko vingi kama lita milioni 12 ukikombaini visima vyote. Kwa hiyo kwa uchache sana tunategemea vyanzo vikubwa vya mto. Ndio maana tumekuwa makini sana mwaka huu tunapambana sana kusimamia mazingira kwenye mito hii, kwa sababu ikikauka Dar es Salaam inakuwa na shida kubwa sana ya maji.
Naam. Kwa kipindi hiki cha miaka mitatu tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, mambo gani mapya ambayo mmefanya? Umesema kwamba mtambo huu hapa tulipo Ruvu chini kuna uboreshaji umefanyika. Uboreshaji kwa kiasi gani umefanyika? Lakini pia DAWASA haijaanza leo, bila shaka ina miundombinu ambayo ya zamani na kama ulivyotaja ambayo mingine imechakaa inahitaji uboreshaji. Yapi ambayo ni mapya mmeyatekeleza kwa sasa?
Yametekeleza mambo mengi sana katika hii miaka mitatu. Kwanza kabisa serikali imekamilisha upanuzi wa mtambo wa Ruvu chini. Serikali imetumia bilioni kama 128 kulaza bomba kutoka Ruvu chini hapa tulipo mpaka Dar es Salaam. Bomba hili ni kubwa, lina kimo cha mita 1.8 ambao mimi napita mle ndani naendesha baiskeli. Pia serikali imeweza kukamilisha upanuzi wa mtambo wa Ruvu Juu. Ruvu Juu ilikuwa ina shida kubwa sana. Zamani kabla haya hayajafanyika ilikuwa inazalisha maji lita milioni 82. Sasa baada ya upanuzi tumetoka 82 mpaka 196. Kwa kazi kubwa imefanyika ya kupanua mtambo wenyewe kwa kujenga treatment plant mpya, kwa kulaza bomba mbili kubwa, bomba inchi 42 na bomba inchi 48 kutoka Mlandizi. Tumejenga tanki pale Kibamba, tanki kubwa lita milioni 10. Tumepeleka bomba mpaka Kimara Matangini. Na hii improvement ya Ruvu Juu ndio imepelekea shida ya maji kupungua sana. Kama unakumbuka miaka ya nyuma, wakati wa awamu ya 4, moja kati ya changamoto ambazo zilikuwa Kimara, zilikuwa Segerea, zilikuwa Bonyokwa, ilikuwa ni maji. Sasa hivi Kimara shida ya maji imepungua. Tuseme kama imekwisha, sababu maji ni maji na maisha ya wanadamu ni kitu kinafanana. Kwa hiyo kadri jamii inapokuwa na mahitaji yanazidi kukua. Kwa hiyo tunajaribu kupunguza gap, lakini kwa sasa hivi ninavyoongea, baada ya kuzinduliwa kwa Ruvu Juu, maji yanafika Kisukuru, maji yanafika Segerea, maji yanafika Kinyerezi, Kimara yote imepungua, na sasa hivi tunapush maji yafike Ukonga. Tunavyoongea sasa hivi yameshafika Banana. Kwa hiyo tunapush yafike Ukonga, baadaye tuanze kujenga distribution network. Kwa hiyo kwa hii miaka mitatu kwa kweli kazi imefanyika kubwa. Kuna maeneo yalikuwa yana maji kabisa, maeneo ya Kiwalani. Kwa hiyo miaka mitatu tumepeleka maji Kiwalani na wananchi wanapata maji, na tayari kuna mradi bado wengine unaendelea. Tumepeleka maji Bonyokwa. Leo wanakamilisha kuunga bomba ya zamani na bomba mpya ili tuanze kuunganisha wateja. Tumepeleka maji maeneo, tunapambana sasa kupeleka maji maeneo ya Buza, Dar es Salaam ya Kusini. Nadhani kabla ya mwezi Aprili ile kazi itakuwa imekamilika, na tunafikiria kwa mwaka ujao wa fedha tuanze distribution kwenye maeneo yale. Kwa hiyo spidi ya kujibu hoja ya maji kwa Dar es Salaam kwa hii miaka mitatu ni kubwa sana, na wananchi nadhani wata witness, wataona. Pia kuna maeneo ya Madale, maeneo ya Salasala. Salasala pamoja kwamba ni karibu na mjini, lakini huwezi kuamini Bwana Bura haikuwa na maji. Sasa hivi Salasala watu wanapata maji na bado tunaendelea kuunganisha wateja wengine.
Wanapata kwa kiasi cha kutosheleza ama kidogo mahitaji kwa kutosheleza kabisa?
Yanatosheleza. Yeah. Kilichofanyika katika hii miaka mitatu, tumejenga matanki matano makubwa. Tumejenga tanki Salasala, tumejenga tanki Wazo, tumejenga tanki Bunju, tumejenga tanki Changanyikeni na tumejenga tanki Bagamoyo. Pia tumejenga booster station 4. Tunachukua maji pale Makongo chini tunapeleka Changanyikeni. Tunachukua maji hapa Wazo, njia ya panda IPTL, tunapeleka Wazo karibu na kiwanda cha saruji. Tumejenga booster station hapa Bunju karibu na mto Mpiji, tunajaza maji Bunju pale juu kwa Mabwepande. Kwa hiyo hizi zote zimepunguza kiu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wananchi ambao wako kwenye maeneo wanaona tofauti, lakini bado tunaendelea na kuboresha miundombinu yetu.
Naam. Afisa mtendaji mkuu umetaja kwamba kuna uboreshaji unafanyika wa kuchukua wa kusambaza maji haya, lakini bado malalamiko hayamjayamaliza kwa kiasi kikubwa sana. Wapo wananchi ambao wanasema kwamba Hawako mbali sana na miundombinu ya DAWASA, lakini hamjawapelekea maji kwa kiasi kile ambacho wanakitarajia sana. Sasa ni jukumu la mwananchi kuwafuata ninyi ama DAWASA mnawafuata wananchi mnapoona kwamba wako karibu na miundombinu nao wanufaike?
Kuna vitu vitatu hapa. Moja, DAWASA kwa sasa ina mtandao kilomita 3014 kuanzia bomba za inchi 3 mpaka inchi 72 kwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Tunakadiria kuwa na kilomita zingine kama 4000 kwa mabomba madogo ya inchi moja, inchi moja na nusu mpaka bomba ya 3/4. Sasa ukiangalia ukubwa wa Dar es Salaam, hii network bado haijafika maeneo mengi. Sasa tunachokifanya ni kuongeza zile extension kuwafikia walio wengi, na kwa sababu hiyo tumepata support, of course ni mkopo. Tunakwenda kulaza kilomita 1426. Ukiangalia bomba za inchi 2 mpaka inchi 72 nimesema ziko 3014. Maana yake ni kwamba tunakwenda kuongeza 50% ya mtandao uliopo sasa. Na hii kazi inaanza muda wote kuanzia mwezi ujao. Tulikuwa na changamoto za manunuzi, lazima tufuate sheria za manunuzi. Pia kuna changamoto za wanaotupatia fedha, lazima tufuate masharti yao. Lakini nashukuru Mungu tumekwenda vizuri, tuko hatua za mwisho kabisa. Tumeshapata mkandarasi na tumeshapata mhandisi mshauri, na sasa hivi tunasubiria tu kibali cha kutoa ile tenda, no objection, na tumesha lodge kwenye system zao, na tunaamini ndani ya siku 14 kuanzia sasa atakuwa ametujibu. Wakitujibu tu tunapeleka document kwa AG kwa sababu inabidi hiyo cleared na serikali, then baadaye tunatangaza mkandarasi anaingia site. Kwa hiyo wananchi wote ambao wako katika maeneo kuanzia Changanyikeni mpaka Bagamoyo, maeneo yote kuanzia Mbezi Mwisho, barabara ya Morogoro, watakuwa covered. Kwa hiyo ni swala la muda. Naelewa kwenye swala la maji hamna siasa, ni either maji yanatoka au hayatoki. Kwa hiyo na maji ni usalama, maji ni ulinzi, maji ni chakula. Kwa hiyo huwezi ukasuspend maji. Kwa hiyo watuvumilie, najua kiu ni kikali kwa maeneo yale, lakini watuvumilie. Na sisi tumetupatia malengo kabla ya kucross mwaka 2020, na ndivyo inataka ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tuhakikishe kwamba asilimia jiji na asilimia 95 inapatikana. Kwa hiyo tumejibana sana na tutafika pale.
Naam. Kwa sasa DAWASA ameanzisha mfumo huu wa kuwaunganishia wateja wenu aidha kwa mkopo ama kwa makubaliano maalum, sijui mnahitaji, lakini utaratibu huu umewarahisishia kiasi gani kuongeza idadi ya wateja na changamoto zake zikoje?
Wakati napewa taasisi mwaka 2015 mwezi wa 4, DAWASA ilikuwa na wateja 123,000. Kwa sasa hivi ninavyoongea tuna wateja kama 310,000 kwenye database yetu. Kuna ongezeko la wateja kama 200,000 hivi. Changamoto kubwa iliyokuwepo kubwa namba moja kwenye maunganisho ya wateja wapya ni utapeli. Kwa sababu wananchi watakiwa walipe kwanza. Kwa hiyo vishoka wakajiingiza wengi sana, na kama una kumbukumbu vizuri, miaka 4 iliyopita, miaka 3 iliyopita, malalamiko ya huduma kwa wateja yalikuwa makubwa sana, sababu watu walikuwa wanatapeliwa. Kwa utaratibu huu mpya, mwananchi hahitajiki kutaka mtu wa katikati. Maana mtu wa katikati ili upate maji, maana yake unakaribisha sasa vishoka waingie kwenye huduma. Sasa tumesema tunapatia wananchi maji kwa mkopo. Mkopo wenyewe tunakubaliana miezi 6 au miezi 12. Lakini sisi lengo letu tupeleke huduma kwa wananchi ambao hawana uwezo, sababu gharama ya kulipa maunganisho ya kwanza inacheza kati ya 200,000 mpaka 350,000 kulingana na ule una umbali. Sasa mwananchi umwambie alipe shilingi 250,000 au 300,000 apate huduma ya maji, na bado anatakiwa afikirie vitu vyake vingine, ni mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo ipelekea wizi mkubwa wa maji, ikapelekea vishoka, sababu watu walikuwa wanaunganisha kiholela. Kwa hiyo kuiondoa haya yote tukasema hapana, wananchi waje tuwaunganishe kwa mkopo na tuwapatie huduma. Imesaidia sana, database imekuwa, pia huduma kwa wateja imeimprove, japokuwa bado hajafika vizuri, lakini bado tunakwenda kuimprove. Na sasa hivi wananchi wana amani.
Kwa hiyo ni spidi ya yeye kutaka maji tu, lakini kama anataka maji anacheza.
Naam. Kwa mtu ambaye anahitaji huduma yenu na anakusikiliza mtendaji mkuu, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA, pengine hayuko mbali sana mita 600 700 kutoka kwenye miundombinu yenu, amesikia huduma hii ya kuunganishiwa aidha kwa mkopo ama kwa makubaliano maalum hayo unayoeleza, ni rahisi kwa kiasi gani, na ili aweze kukwepa hawa vishoka watu wa katikati hawa, aje moja kwa moja kwenu, utaratibu ukoje? Pengine inawezekana vishoka wanatoka ndani yenu DAWASA wenyewe.
Utaratibu uliopo ni kwamba mwananchi anatakiwa kuwa na ile fomu ya utambuzi kutoka serikali za mitaa. DAWASA na serikali za mitaa tupo karibu sana, sababu ni serikali ile ile moja. Akifika ofisini kwetu anapelekewa surveyor. Umbali ambao tunaruhusu kuunganisha ni umbali wa mita 50 kutoka kwenye bomba letu. Kwa hiyo kama ana mita zaidi ya 50, DAWASA wanatakiwa wapeleke bomba la extension, bomba la inchi 2 au inchi 3 ili ku accommodate wateja wengine wote. Kwa hiyo wakishafika pale tunafanya extension na tunaunganisha. Sasa changamoto ambayo huwa inakuwapo ni kwamba gharama za kufanya zile extension ni kubwa, sababu ni capital investment, ni gharama ya ndani. Kwa hiyo kuna kuwepo na ucheleweshaji kidogo, sababu lazima tumobilize material, tumobilize pesa, then tufanye zile extension. Lakini kwa jiji la Dar es Salaam wawe na amani kwamba watapata maji wote, na tunakwenda kwa step na tutafika tu.
Naam.
Yeah.
Kulikuwa na mpango huu wa kutafuta mita za prepaid za kulipiwa kabla ya matumizi kama wanavyofanya pengine kampuni ya umeme nchini TANESCO. Utaratibu huu umefikia wapi na pengine unaweza kuwasaidia kwa kiwango gani kudhibiti wale ambao wanatumia huduma yenu na hawalipii?
Taratibu ule tumeanza kama majaribio, ni tumeanza kwa pilot, tumefunga kwa wateja wakubwa kabisa 11, tumefunga Bandari, tumefunga Pepsi, tumefunga hoteli moja pale mjini Sea Cliff. Ni utaratibu mzuri. Tulikuwa tuna changamoto ya kusynchronize system. Unajua maji si sawa na umeme. Maji yana tabia zake. Kwa hiyo unapotaka kuchagua teknolojia lazima uifanyie study kubwa sana. Vinginevyo unaweza ukaingiza kampuni kwa matatizo mengi. Na kampuni yetu sisi inategemea kwa 100%. Hatutegemei ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo tukikosea kwenye mapato, maana yake huduma zitazorota. Sasa zikizorota, mwisho wa siku wananchi watapata tabu. Kwa hiyo tumefanya majaribio na tumemaliza, yameenda vizuri, na tayari sasa hivi system yetu inatambua prepaid meter. Kwa mwaka ujao wa fedha, kwenye bajeti hii ambayo tunaandaa sasa hivi, tutaingiza mita 1000 za kwa wateja wakubwa kuwafungia. Na baada ya muda tutaanza kwenye majumbani pole pole. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuko nacho na tunaendelea nacho.
Naam, mnaendelea nayo. Na kwa utaratibu wale ambao wamelimbikiza pia madeni yenu, utaratibu ukoje kuwafuatilia? Mnawakatia maji ama kuna utaratibu maalum ambao umefikia? Kuna watu ambao kwa sasa mnawadai na wamekuwa kero na kikwazo kiasi kikubwa?
Ni washukuru wananchi wa Dar es Salaam. Tabia ya watu kulipa maji sasa hivi ni nzuri. Kwa mwezi DAWASA ina bili bilioni 11 mpaka bilioni 12. Tunakusanya, tukibili bilioni 11 tunakusanya kama bilioni 10.12. Kwa hiyo collection efficiency ni 90%. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Na sasa hivi wananchi wa Dar es Salaam kwa kweli hawasukumi kulipa bili za maji. Kwa kweli ni hatua kubwa sana, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, amejenga sana uzalendo. Ndio maana huwezi kusikia DAWASA sasa hivi na matangazo tunakata maji. Hapana. Hatu encourage sana kukata maji kwa sababu wananchi wameshaelewa ni jukumu lao. Na kule kwenye ugumu tunakaa, tunaongea, wanakuja kupunguza, wanalipa. Na juzi tumezindua kampeni moja, tunasema tunawahitaji. Kuna wananchi walikuwa wamekatiwa maji kwa muda mrefu, hawana uwezo wa kulipa. Tumewaita, wameshakuja, tumeingia nao mkataba, wanalipa bili za sasa hivi na asilimia ndogo ya zamani na kidogo kidogo.
Kwa hiyo ile ya zamani analipa kidogo kidogo.
Na kuna wengine wakishalipa kama miezi 6 hivi, tukiridhia tunafuta ile ya zamani. Kwa hiyo huduma ya maji haipaswi kuwa confrontative, haipaswi kuwa ya vita. Inatakiwa iwe rafiki, kwa sababu ni huduma ya watu.
Na afisa mtendaji mkuu, umewaandaa kwa kiasi gani wale ambao wako chini yako katika hili la huduma kwa wateja, kwamba aidha inawezekana mtu ambaye anadaiwa lakini ameshindwa kulipa, kama mnasema kwamba tunawahitaji katika kampeni yenu hii mpya, Wawe na lugha ambayo inaweza ikawaridhisha wateja wenu wakarudi, mkafanikisha katika kampeni yenu ya kwamba tunawahitaji.
Mfanyakazi wa kawaida kuwa na lugha mbaya kwa wateja, ziko factors zinazompelekea kuwa na lugha mbaya. Moja ni stress, sababu kama una stress, haupo comfortable, msongo wa mawazo, hata kama umefundishwa customer service vizuri namna gani, akifika mtu watatu anataka huduma, kimsingi utamjibu vibaya, sababu tayari kichwani hauko sawa sawa.
Msongo wa mawazo
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuwafanya wafanyakazi waione kampuni ni ya kwao, waite bring, wanasema wazungu bring them on board, yani waone ni ya kwao. Cha pili ilikuwa ni kutafuta chanzo cha wao kuwa na stress kubwa ni nini. Wengi walikuwa wanalalamika maslahi, wengi walikuwa wanalalamika mazingira ya kazi magumu, wengi walikuwa wanalalamika kazi zinakuwa kubwa. Kwa mfano hao wasoma mita walikuwa wanapewa mita, asome mita 1500
kwa siku ama kwa mwezi
kwa mwezi. Sasa 1500 kwa mwezi na muda wa kusoma mita ni siku 15. Kwa hiyo unamtaka huyu atembee mita zaidi ya 200 kwa siku. Sasa ile tu inamfanya kuwa na hasira. Kwa hiyo tumechukua hatua nyingi. Moja kati ya hatua ni kuangalia mazingira ya kazi yao. Tumeboresha sana mazingira ya kazi na tumeajiri vijana kutoka chuo cha maji na kutoka VETA, vijana kama 400 tumewaingiza mle ndani kwa ajili ya kupunguza ukubwa wa kazi. Kingine pia tumeboresha maslahi yao. At least sasa maslahi yafanane na kazi. Maana sisi tunatoa huduma ya maji, tunahudumia uhai wa watu. Kwa thamani ya kazi tunayoifanya lazima ifanane na maslahi angalau kwa 80%. Kwa hiyo tumefanikiwa kulifanya hilo, na kwa kweli wafanyakazi wa DAWASA sasa hivi wao wenyewe wamekuja na slogan yao, wanasema kufanya kazi bila stress inawezekana. Kwa hiyo tumejibu hoja ya stress.
inawezekana.
Kwa maana yake ni kwamba ndio maana unapata feeling hata ukipiga simu call center ukijibiwa unaridhika. Kwa watu wameanza kuwa katika level nzuri sana.
Naam.
Najua wapo wale wapo kuna watu ambao waga wabadiliki tu, wamezaliwa hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa elimu, na wale ambao wanashindwa kabisa tunaondoa. Kama sasa hivi tumeondoa wawili walikuwa wanachukua pesa kwa wananchi Kimara, tutaondoa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Tunakwenda vizuri. Tukome hapo. Mhandisi Cyprian John Luhemeja, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA, ndio mgeni wetu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa leo hii. Mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza na leo tunaangazia mamlaka inayohudumia Dar es Salaam kwa huduma ya maji safi na maji taka. Ameeleza mengi sana mhandisi kwamba jinsi wanavyohudumia wateja wao hasa kwa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani. Sasa tukomee hapo, twende tuwasikilize wale ambao wanapokea huduma hii kutoka DAWASA, wanasemaje wateja wao.
Mi naitwa Mama Ishimwe, mkaaji wa Kilimahewa Salasala. Huduma ya maji kweli naona ni nzuri, inatusaidia kwa sababu kama watu wengine tulihamia huko siku nyingi sana tangia mwaka 99. Tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Tulikuwa tunahangaika kuchota maji ya visima, tunaamka usiku sana. Au maji mengine kama tunataka ya huduma ya ndani tunayafuata mpaka kule Salasala kule, au tunaenda huko kwa Mbowe huko tunabeba na vichwa. Tulikuwa tunaumia sana. Sasa baadaye tukikosa hayo maji tunabidi tutafute maji ya visima, maji ya chumvi. Ndio tulikuwa tunatumia maji ya visima. Hata zile huduma za pale za Songa zilivyokuja afadhali zikapoza poza kidogo, japo tulikuwa tunapata shida sana, maji tulikuwa tunapata kwa shida sana. Unakuta bili tunaletewa gharama kubwa sana. Na wengine watu wa hali ya chini walikuwa wanashindwa hata kuweza kuyavuta yale maji kutokana na gharama ambazo zinachajiwa kwa sababu walikuwa wanatoza hela nyingi sana. Lakini kwa huu mradi ambao umetokea sasa hivi tunaona kama umetusaidia kidogo, kwa sababu wengi sana sasa hivi wamepumzika kuhangaika kutafuta maji. Japo yakija anakatika anakata siku mbili siku tatu hajatoka, lakini angalau tunakuwa tuna imani kwamba maji yapo tutapata, sio kama zamani ulikuwa unahangaika, unaweza ukakata wiki maji hamna, mnaanza kuhangaika kutafuta maji ya visimani. Yaani kwa hilo tunashukuru sana.
Mimi naitwa Daniel Hosea, mkazi wa Mkonde Road, maeneo ya Kilimahewa. Kwa kweli swala la maji hapa Mkonde Road, Mwanzo tulikuwa tuna mateso makali sana. Ilikuwa ni mtu mnapata maji kwa mwezi, mnapata labda kwa mwezi mara mbili. Saa nyingine hata hiyo unakuta hata hiyo mara mbili yenyewe ikawa ni ya kubahatisha. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi angalau unafuu upo. Angalau hata kama inaweza labda yakatoka, labda angalau yakakata labda kama siku tatu, lakini siku zingine yanakuwa yapo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Jambo la kumshukuru Mungu. Angalau yani kwa ile adha ambayo tulikuwa tunaipata mwanzo imepungua.
Lakini unadhani nini kiboreshe zaidi ili maji yapatikane siku 7 za wiki?
Na mimi nafikiri kwenye upande wa kuboresha kile ambacho ni cha msingi kwanza, kuna wale ambao ni wafunguaji wale wanaotufungulia maji. Hao kwanza ni watu ambao wanatakiwa mdili nao. Kwa sababu wale pale wanapokuwa wanafungua maji ndio tutakuwa ni angalau waangalie kwa leo tumefungua watu wamepata maji, kwa hata kwenye kufunga wa balance. Wasifunge ile kwa mpaka ipite siku tatu, inakuwa siku tunapata shida. Tunapata shida. Angalau basi angalau baada ya siku moja wanatufungulia, wanafunga angalau siku moja, siku ya pili wanafungua. Itakuwa na unafuu zaidi. Kwa kweli, yaani kwa sababu kwa hali iliyokuwepo tunamshukuru Mungu. Ni kwa hilo tu, ni kwa upande wa wafunguaji ndio bado wanasumbua sumbua. Yaani kama hao kwenye upande huu wakiurekebisha huo, mambo sio mabaya kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mita hazisumbui?
Mita kuna baadhi tu ya vitu bado hatujafungiwa. Kuna zile koki za huku nyuma kwenye mita huku hatujafungiwa bado. Lakini kwenye upande wa mita kwa upande wangu mimi haisumbui. Haisumbui. Kitu kingine ambacho mimi nikasema tu kwanza namshukuru yaani huyu rais wetu huyu ninamshukuru sana. Kwanza hata Mungu ampe haja ya moyo wake. Nilikuwa tu kwa kazi tu ambaye ameifanya hii ya kuweka kamradi kama haka hapa kumfungia mtu, ila sasa kwa huko mbeleni ndo anza sasa kuna nini kulipa. Nilikuwa naomba hivi, na kama hata kwenye upande wa umeme angefanya hivyo hivyo, mimi ningemshukuru sana, kwa sababu kwenye umeme kuna baadhi ya nguzo nyingi zimekaa tu wala hazifanyi kazi, na watu uhitaji wa umeme wanao. Kwa mfano kama angefanya angalau akamfungia mwananchi umeme, ikaingia kwenye ile bili ya kununua ile luku, akawa anakatwa kidogo kidogo, ingetusaidia sana. Watu tuna uhitaji mkubwa sana wa umeme, ila uwezo ndio umekuwa umebaki unatusumbua. Yaani hata kama kwa hili angetuona tungemshukuru sana.
Naitwa Isa Hamisi, ni mkazi wa mtaa wa Mkonde. Kero yetu kubwa hapa ni ya maji. Maji wamechimbia mabomba kila kona, wamechimbia mabomba yapo, lakini cha kushangaza, tunachoshangaa maji hayatoki. Yanaweza kama maji yanatoka leo yakakaa siku tatu siku nne maji hayatoki, na tukiuliza tunaambiwa lile bomba kubwa pale, tenki kubwa limemalizika kujenga, lakini maji hakuna. Na ule mtaa wa chini kule ambao unaitwa mtaa wa Moniko au kwa Gogo kule wamechimbia mabomba yale mabomba kutoka amechimbiwa saizi, huu ni mwezi unaisha, hakuna cha maji, hakuna hata kuconnect lile bomba kubwa ambalo wamelipitisha kule, bado hawajaliconnect bado, kwamba maji wananchi wapate maji. Bado kuna adha ya maji katika mtaa wetu. Ombi langu mamlaka zinazohusika, kwa sababu naona walioachiwa inaweza kaa kazi wameshindwa, hawafanyi vile ambavyo vinavyotakiwa. Sababu serikali inavyokabidhi mradi ni kwamba utekeleze mradi kwa wakati, umalize mradi kwa wakati. Endapo kutatokea changamoto za kazi, mamlaka zinazohusika zipo bana, tumekwama hapa, tusaidiwe hapa. Serikali ndio inasaidia kuhusu hilo jambo.
Mimi Hadija Saidi, mkazi wa Kilimahewa. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Rais wetu Joseph Pombe Magufuli kwa kutuletea msaada wa maji. Tulikuwa na ukame sana Kilimahewa hii, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Rais wetu Joseph Pombe Magufuli kwa kutuletea msaada wa maji. Hatuna shida ya maji wala nini, tunaoga kwa nafasi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, hamjalie, amzidishie maisha na azidi kutuangalia sisi wanyonge. Maji kichwani wala hata sikingi maji ya mvua. Nahudumiwa maji aliyotuletea Rais wetu Magufuli. Kwa kweli nafurahi sana. Kwa hiyo nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana.
tena sana.
Kwa jina naitwa Richard Njela, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Kilimahewa, kata ya Wazo. Kuhusu huduma ya maji kwenye mtaa wa Kilimahewa, kata ya Wazo, tunamshukuru Rais kwa ajili ya hiyo huduma ambayo imefika kwenye mtaa wangu. Karibu wananchi wote sasa hivi wamefikiwa na mtandao wa maji, na si mtaa wangu tu huu, hata mtaa mingine jirani wanapata hiyo huduma. Kwa hivyo sasa hivi wananchi ambao walikuwa wanabeba ndoo siku zote kichwani, sasa hivi wametua, hakuna hiyo tena hiyo kazi ya kubeba ndoo kichwani. Kwa hivyo sasa hivi tuna huduma nzuri, isipokuwa kuna changamoto. Changamoto iliyopo ni kwamba kuna ile mipira ambayo ilikuwa ya zamani inatakiwa nafikiri irudiwe kwa sababu imechakaa. Ingawa sasa hivi bado inatoa maji, lakini inatakiwa wafanyie matengenezo mengine. Na lingine, wale ambao bado hawajafungiwa, ambao wamechimbiwa maji lakini bado hawajawekewa vile vifungio vya kwa ajili ya kwenda kulisha yale maji, tungeomba kwamba DAWASA kama walivyofanya sehemu zingine wajitahidi kwa ajili ya kuwafungia hao wananchi. Nafikiri baada ya hapo, yani kila mwananchi yani kwa kweli atakuwa ametua ndoo kwa kweli ile ambayo alikuwa wanabeba kila siku. Kwa sasa hivi kwa kweli tunamshukuru Rais kwa ajili ya hiyo huduma. Kwa kweli sasa hivi tuna uhakika kwamba hata ule uchumi wa mmoja mmoja kidogo utakuwa nafuu, kwa sababu watu walikuwa wanatumia hela nyingi kununua maji, lakini sasa hivi zile hela zinabaki kwa ajili ya wengine kupelekea watoto shule. Kwa sasa hivi kama mtendaji mkuu wa DAWASA kama angelifanyia kazi ya kuleta hivyo vifaa ambavyo vingeweza kukamilisha huu mradi, hasa zile spare ambazo wanaita sedo, ningemuomba kwamba avilete kwa haraka sana, kwa sababu wananchi wana uhitaji wa haraka wa maji.
Mtazamaji, bila shaka umefuatilia maoni hayo ya baadhi ya wapokea huduma ya mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA, jinsi walivyotoa maoni yao. Na hebu sasa twende moja kwa moja kwa meneja wa DAWASA eneo la Tegeta, ana jinsi anavyosimamia huduma hii kwa eneo lake la Tegeta, na baada ya hapo tutarejea kwa afisa mtendaji mkuu ambaye ndio mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo.
Mimi naitwa Alpha Amos Ambokile, ni meneja wa DAWASA mkoa kazi wa Tegeta. Mkoa kazi wa Tegeta una jumla ya kata tano. Kuna kata ya Kunduchi, kuna kata ya Wazo, kata ya Bunju, kata ya Mabwepande na kata ya Mbweni. Hapa tulipo tupo kata ya Wazo. Kata ya Wazo na kata ya Mabwepande kwa pamoja zilikuwa zina changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Serikali ya awamu ya tano imewekeza pesa katika maeneo haya kwa ajili ya ujenzi wa miradi, na hapa tulipo tupo katika eneo la Salasala ambako kuna ujenzi mkubwa kabisa wa mradi wa tenki kama ambavyo naliona. Tenki hili limejengwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Salasala, Salasala Kilimahewa na mpaka Kinzudi na baadhi ya maeneo ya Goba. Kwa hiyo kwa maana ya kujibu hoja ya ukosefu wa maji katika maeneo ya eneo langu nalohudumia, kata ya Wazo imepata faida kuwa na matenki mawili. Kuna tenki linajengwa hapa Salasala, lakini pia kuna tenki linajengwa Wazo Madale. Na kata ya Mabwepande pia kuna ujenzi mkubwa wa tenki linajengwa kama hili. Kwa kata hizi mbili ambazo zilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, tayari kuna miradi mikubwa miwili ambayo inajengwa kwa ajili ya kujibu hoja ya ukosefu wa maji katika maeneo haya. Kwa hapa tulipo kata ya Wazo, mtaa wa Salasala Kilimahewa. Eneo hili kabla walikuwa wanapata maji mara moja kwa wiki. Kabla kulikuwa kuna jumuiya ya wananchi ambayo ilikuwa inahudumia wananchi ile eneo, ambako walikuwa wanauziwa maji kwa bei kubwa kidogo, lakini baadaye jumuiya ile ikarejeshwa katika mikono ya serikali na sasa serikali ikaanza kutoa huduma. Lakini kulikuwa kuna migao mikali sana ya maji. Wananchi walikuwa wanapata maji mara moja kwa wiki, na mara nyingine hata hiyo mara moja wasipate. Na wakipata hiyo mara moja walikuwa wanapata kwa wastani wa masaa 3 mpaka 4, inabidi huduma ihamie mtaa mwingine. Lakini baada ya ujenzi wa hili tenki, kwa maana ya ukamilifu wa hili tenki kwa awamu ya kwanza, sasa hivi wananchi wanapata maji kwa sehemu kubwa, wameshaanza kupata masaa 24. Kwa kuwa mradi huu unaendelea, itafikia hatua ambapo maeneo yote ambayo yanahudumiwa na huu mradi watapata maji kwa masaa 24. Lakini kwa sasa tayari kwa maeneo ambako huduma imeshafika, wananchi wameshaanza kupata maji hata kwa mfululizo wa siku 4 katika wiki.
Kuna maeneo machache sana ambako bado mradi unaendelea kwa sababu huwezi kukamilika kwa muda mfupi kwa mara moja, mradi unaendelea, lakini kwa maeneo ambako tayari yameshalazwa mabomba, wananchi wanapata maji masaa 24. Mradi huu ambao unaendelea una awamu mbili. Hii awamu ya kwanza. Kuna awamu ya pili ambayo sasa itawafikia wananchi wote na tunatarajia itaanza kama mwishoni mwa mwezi wa pili, katikati mpaka mwishoni mwa mwezi wa pili itaanza mradi wa kusambaza mabomba katika kila mtaa. Kwa wananchi wote wale ambao walikuwa wanapata feeling kwamba wameachwa, ama wananchi ambao walikuwa wanaona kama vile labda wametengwa ama mradi umepita mbali, maeneo yote yatafikiwa na mradi utakaoanza awamu ya pili. Hii awamu ya kwanza tuliifanya kwa sababu tu ya kuondoa kiu ya maji kwa wananchi, lakini hasa hasa kwa maana ya mradi wa network unakuja na utaanza very soon kwa wananchi wote wakao mkao wa kula, na huduma ya maji itawafikia karibu sana. Tunatumaini na tunataraji wananchi wote wapate maji kwa karibu ndani ya mita 50. Sio kama ambavyo zamani mita 150 mtu anafuata maji na mwingine analazimika kufuata kwa ndoo. Sasa hivi tunataka maji yafike majumbani, mtu achukulie maji karibu ili kupunguza uvujaji wa maji na kupunguza gharama kwa kuwaunganishia wananchi maji. Tenki hili unaliona, mradi huu wa tenki, hili tenki ni kubwa sana. Lina ujazo wa cubic mita, lina ujazo wa lita milioni 6 kwa mara moja. Na tenki hili maji yanaingia na kutoka. Kwa hiyo itakapotokea hitilafu ya kuzimika kukatika kwa umeme ama kukatika kwa huduma ya maji, bado hapa tutakuwa na lita milioni 6 ambazo tuna uwezo wa kuendelea kuwasambazia wananchi. Na tumetoa hamasa kubwa sana kwa wananchi waombe huduma ya maji ili tuunganishie. Kwa sasa tunaunganisha huduma ya maji hii kwa mkopo. Wananchi wanafanyiwa survey, tunapata gharama ya mwananchi kuunganishiwa maji kila mmoja, lakini ile gharama atailipia taratibu wakati ameshapata huduma ya maji, na atailipia kama sehemu ya bili yake. Tofauti na awali, zamani ulikuwa upati maji mpaka ulipie pesa yote ya kuunganishiwa maji. Lakini sasa hivi tumefungua mlango, mwananchi anaomba huduma ya maji, tunamuunganishia na bili yake ile thamani ya gharama ya kuunganishiwa maji akishapata, tunasainisha naye mkataba, atailipa kwa awamu kwa miezi 6 mpaka miezi 12. Na nzuri zaidi anailipia kama sehemu ya bili yake. Kwa akilipa bili labda 50,000, anakuwa kalipia 20,000 ya kuunganishia maji, 30,000 bili yake ya maji ya mwezi. Kwa hiyo imewarahisishia sana wananchi kupata huduma ya maji. Kwa eneo zima la, kwa sababu eneo linalohudumia ni kubwa sana, na kama nilivyosema nahudumia kata 5. Kwa kata hizi zote 5 zimegawanyika sehemu mbili. Kata zingine za Kunduchi, Mbweni na Bunju zinapata maji masaa 24. Shida ikopo kata hizi mbili tu ambazo ni kata ya Wazo na kata ya Mabwepande. Lita milioni 6 kwa maji ambayo yanaingia na kutoka. Sio kwamba yakiingia umezima, ni maji ambayo yanaingia na kutoka. Zinaweza kupeleka maji mpaka Kimara. Ni kazi tu ya kuyafanya haya maji sasa yaende kwa wananchi kwa maana ya kuweka network. Na mradi huu wa kuweka network tayari upo katika hatua za mwisho kabisa, unaanza kuanza mwezi wa pili kwa ajili ya kuwasogezea wananchi huduma ya maji majumbani mwao. Kwa hiyo maji haya yatakidhi na yatabaki, yatakidhi hoja, yatakidhi kiu iliyopo na yatabaki, kwa maana ya idadi ya maji ambayo itakuwa inapelekwa kwa wananchi. Kuhusu changamoto hii ya baadhi ya wananchi kwamba mabomba yamewekwa maji hayajaanza kutoka, na baadhi ya maeneo kwamba mabomba hayapo kabisa. Kama nilivyosema awali kwamba huu mradi bado hata 60% haujafika. Bado tunaendelea kufanya, bado hatujaondoka site. Kila eneo ambalo linahitaji huduma ya maji, maji yatasogezwa. Kwa sasa hivi tulifanya kama mkakati wa awali tu kwa muda mfupi kusogeza maji kwa wananchi ili ile tenki lisiwepo hapa kama picha tukisubiria mradi unaosema utaanza. Kwa hiyo tukafanya kusogeza, lakini mradi wenyewe wa kusogeza maji kwa wananchi unakuja. Na wananchi wote ambao wamekaa pembezoni mwa maeneo ambayo ile tenki limejengwa watapata huduma ya maji. Haya maeneo ambayo yameshalazwa mabomba ni kwamba bado kazi inaendelea, bado tupo site, kazi inaendelea, na kila mwananchi ambaye yupo karibu na huduma hii atanufaika na haya maji.
Karibu tena mtazamaji wa TBC1, na kama ndio unajiunga nasi, kipindi hewani ni Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa kwa wizara, taasisi na mashirika mbalimbali ya serikali kuweza kueleza majukumu walionayo na jinsi wanavyoyatekeleza. Mwenyeji wangu katika kipindi hiki cha leo, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA, Mhandisi Cyprian John Luhemeja, ambaye ndio mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo, akitueleza yale ambayo wanayatekeleza katika jukumu walilopewa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam na Pwani inapata maji ya kutosheleza na watu wakaridhika.
Umetoka kusikiliza maelezo hayo kutoka kwa meneja wa DAWASA eneo la Tegeta. Afisa mtendaji mkuu, umesikiliza maelezo, maoni haya ya wananchi, lakini pia na mmoja kati ya watu ambao pia wanasimamia huduma ya maji katika eneo la Tegeta. Hili kama ulivyosikiliza maoni haya ya wananchi, maji yanapatikana kwa kati ya siku 3 hadi siku 4 na sio siku 7 kwa wakati wote. Lini DAWASA itakidhi mahitaji ya wana Dar es Salaam na Pwani kwa 100%?
Ni mpango wa DAWASA kukidhi mahitaji ya Dar es Salaam na Pwani kwa 100%, lakini hii takwa itakamilishwa kwa DAWASA kuwashirikisha wadau wengine. Kwa mfano katika kilomita ambazo nimezitaja ni maeneo mengi ya Dar es Salaam ya kaskazini. Dar es Salaam ya kusini kuna changamoto, lakini Dar es Salaam ya kusini ina faida moja kubwa, ni kwamba wananchi wengi kule zaidi ya 80% wana visima vya kuchimba wao wenyewe au wanatumia community zao. Sasa kwa mfano Kijichi kuna community inaitwa Kiwiko. Kiwiko ni community ya wananchi pale, DAWASA wanaimanage, wana kisima chao, wana wateja wao, wana mtandao wao. Sasa DAWASA inakuja na taratibu mpya inaitwa off grid water supply systems. Off grid maana yake ni kwamba unakuwa na kisima pale, unaweka mtandao, unaunganisha wananchi, wanapata maji. Na hii inakwenda kujibu hoja maeneo ambayo yako mbali na mtandao, Kijichi, Kitunda, maeneo kama ya Mbagala, Chanika, Chamazi, Gongo la Mboto, Mbuyuni. Sasa tunakwenda kufungua idara muda si mrefu, na wananchi wote ambao wana visima, DAWASA itawapitia wote na kuwasajili wote. Na maana ya usajili ni kwamba vile visima tunataka tujue ubora wa yale maji na baadaye tutawapa leseni. Na zile jamii kwa mfano ile ya Kiwiko, wale wananchi, wale wateja tutawachukua kwa maana tunawasajili sisi, na ile management iliyopo sasa hivi tutaisupport kwa maana kuongeza ufahamu na uelewa, na tutakuwa tunafuatilia. Kwa maana yake ni kwamba wale wananchi ambao wana visima tutaenda kuwatambua. Najua kumetokea changamoto hapo katikati ya wanaambiwa walipie maji wa nini, lakini ni changamoto ya muda mfupi, na mimi nawaondolea wasiwasi wananchi wa Dar es Salaam wenye visima. Mimi pia ni mjumbe wa bodi ya bonde la Wami Ruvu. Kwa kama mjumbe wa bodi wa bonde la Wami Ruvu, moja ya mambo ambayo nitayafanya pia ni kuisaidia ile bonde litoe elimu zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo taratibu huu ambao tunakuja nao, tunaamini kwamba wale wenye visima watakuwa ni agent wetu. Kwa hiyo tunafungua PPP, Private Partnership System. Kwa hiyo watakuwa wanauza maji lakini kwa under our regulations.
Mpango huu hautakuwa tishio kwa miradi hii ya kijamii? Mkiunganisha, pengine watu wanaweza kusema mna mpango wa kutufuta kabisa.
Lengo ni kutambua miradi ya kijamii. Lengo ni kuwasaidia miradi ya kijamii. Lengo ni kuboresha utendaji wa miradi ya kijamii. Miradi ya kijamii imesaidia sana Dar es Salaam na tunawashukuru sana. Wenye visima tunawashukuru kweli, kwa sababu kabla ya haya mabadiliko ambayo tumeyafanya kwa hii miaka mitatu, walikuwa wanashika sehemu kubwa ya huduma walikuwa ni wao. Kwa leo hauwezi ukatoka unakotoka ukaanza kuwakondemu wale watu kwamba ni wabaya. Kwa lengo ni kuwatambua, kuwasaidia na kuingiza katika mfumo rasmi sasa, ili wanapotoa huduma zile huduma zao ziwe regulated na zinafuatiliwa. Kwa hiyo niwaondoe hofu na niwape moyo, na tunawashukuru kwa niaba ya DAWASA, kwa niaba ya serikali kwamba walikuwepo, walitusaidia. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuwapa elimu na kuwasajili, na yale maji yao ni kuyapima angalau mara mbili kwa mwaka, tujue quality ya yale maji, na wale wenye uwezo wa kuyasambaza wayasambaze, lakini kwa utaratibu ambao sisi tunafuatilia. Dar es Salaam ina visima kama 1200. Sasa hivi vyote vikiingia katika mfumo rasmi, maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya maeneo ambao mtandao uko mbali sana watapata maji ambayo ni ya usalama na uhakika. Sababu maji ya visima sio kama maji mabaya, ni maji mazuri, lakini lazima utaratibu uwekwe, na ndio ambayo ni lengo la DAWASA, na tumeshaanza na tuko mbioni kukamilisha zoezi la kufungua hiyo idara, na mwisho nadhani kabla mwisho mwaka huu wa fedha tutasema sasa, na tutaanza kugawa leseni kwa hao wanajamii.
Naam, tukomee hapo. Mhandisi Cyprian John Luhemeja, afisa mtendaji mkuu Wa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA. Na hapa tulipo mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, na leo tupo Bagamoyo katika mtambo wa Ruvu Chini, lakini chini ya afisa mtendaji mkuu wapo watendaji ambao wanamsaidia kutekeleza ama kusimamia miradi hii ili huduma ya maji iweze kuwafikia. Hebu tumsikilize meneja anayesimamia mtambo huu wa Ruvu Chini, jinsi mtambo huu unavyopokea maji na kuyagawa ama kuyasambaza kwa wale wanaoyapokea.
Kwa majina ninaitwa Immaculata Msilama Paul, ni mhandisi lakini pia ni meneja wa mtambo wa Ruvu Chini. Kazi tunazohusika nazo kwenye mtambo wa Ruvu Chini ni uzalishaji wa maji, na tunatumia chanzo cha mto Ruvu kama chanzo chetu ambacho tunatoa maji ghafi kwa ajili ya uzalishaji. Kwa kawaida tuna section 4, yani ya uzalishaji, ya matengenezo na utawala. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuzisimamia section hizo ili zifanye majukumu yao na hivyo kuweza kufikia lengo letu ambalo ni uzalishaji wa maji ambazo ni lita milioni 270,000 kwa siku. Kwa hiyo maji yanapotoka mtoni kwa kawaida huwa yanaingia yakiwa na tope na uchafu mwingine. Kinachofanyika ni kulitoa lile tope, na kishatoka lile tope bado maji hayo yanakuwa sio safi na salama. Kwa hiyo baada ya kulitoa lile tope, kinachofuata sasa ni kuyafanya yawe safi lakini pia yawe salama. Kwa hiyo tunachofanya ni kuongeza dawa ambayo inaenda sasa kuua wale wadudu wote waliobaki baada ya kuyatoa tope hilo. Baada ya hapo maji yanakuwa ni safi na ni salama, na kinachofuata sasa ni kuyasukuma kwenye miundombinu yetu kwa ajili ya kufikia wateja wetu wa DAWASA. Kwa hiyo ili maji yamfikie mteja, kama nilivyosema, lazima yapitie hatua mbalimbali ambazo zinayafanya yawe bora, yawe safi na pia yawe salama. Kwa hiyo yanapotoka mtoni lazima yawekwe dawa. Yakishawekwa dawa yanapitia kwenye kifaa ama muundombinu ambao unaitwa ni clarifiers. Clarifier ni kama kifaa au beseni linalosaidia tope lizame chini baada ya kupokea dawa. Kwa hiyo tope linapopokea dawa inakuwa rahisi kwa tope kuenda kuzama chini, kutuama chini. Kwa hiyo maji yanayobaki juu yanakuwa yana tope kiasi, lakini ni kidogo sana. Kwa hiyo ili ilikamilishwe kabisa kutolewa tope lote na maji hayo iwe rahisi kuyatibu kwa dawa ya kuua wadudu, maji haya lazima yapite kwenye chujio ama filters. Na tunatumia rapid sand filters ambazo zinatumia basically mchanga kwa ajili ya kutrap sasa kuchuja lile tope lililobaki kwenye clarifiers. Na unayoiona hapa ni valve ambayo inaruhusu sasa maji hayo yanayotoka kwenye clarifier kuingia kwenye chujio kwa ajili ya kumalizia sasa zoezi la uchujaji wa tope lililobaki, ili sasa hatua inayofuata ambayo ni ya kuweka dawa ya kuua wadudu ifanyike bila kuwa na tatizo lolote.
Karibu tena mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza na umetoka kumsikiliza meneja anayesimamia mtambo wa Ruvu Chini hapa Bagamoyo, mkoa wa Pwani, mtambo mkubwa sana ambao unalisha eneo kubwa sana la wale ambao wanapokea mahitaji ya maji kwa jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Na umemsikiliza mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo ni afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA, ni Mhandisi Cyprian John Luhemeja. Mhandisi, kwa sasa mkakati mkubwa wa serikali ni viwanda ambao tunategemea kwamba inaweza kuchechemua ukuaji wa uchumi wa taifa letu la Tanzania. Bila shaka viwanda hivi pia vinahitaji huduma ya maji kutoka kwenu. Mnawahudumia na mmejipanga kwa kiasi gani?
Kwa maana ya viwanda, DAWASA inafanya kazi kwa karibu sana na mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Injinia Evarist Ndikilo amejipambanua kama yeye ndo muasisi mkubwa wa mwitikio wa Mheshimiwa Rais wa serikali ya viwanda. Katika hilo DAWASA inafanya kazi kubwa. Moja, tunapeleka maji kwa maeneo ambayo mkoa wa Pwani umeearmark kwamba ni maeneo ya viwanda. Kwa mfano, juzi tumefungua bomba la EPZA hapa Bagamoyo, ambapo EPZA ni eneo ambalo la viwanda. Tunapeleka bomba la inchi 16, kwa hiyo wawekezaji wakaribie. Tumeshaanza mradi wa kupeleka maji Chalinze Mboga, bomba la inchi 16 kilomita 55. Hiyo kazi imefika katika hatua mbalimbali, tumeshakamilisha manunuzi, lakini maandalizi yameshaanza.
Na muda si mrefu kazi kwa maana ya kazi ya site itaanza. Tunapeleka maji hii Chalinze Msoga, hii bomba la viwanda tunatumia bilioni 11. Ni pesa ambayo inatoka ndani ya DAWASA. Tunapeleka bomba la inchi 16 kilomita 17 Kisarawe, tunatumia kama bilioni 12. Pale tunajenga booster station tatu, mmoja hapa Kibamba na tunajenga tanki Kisarawe mjini. Yote hii ni kujibu hoja ya serikali ya viwanda. Na Mkuranga pia tunapeleka mradi wa shilingi bilioni 2.9. Tumeshakamilisha maandalizi yote na muda si mrefu kuanzia sasa tutatangaza tenda kupata mkandarasi, lakini tunatarajia hiyo kazi isiishe nje ya mwaka wa fedha. Kwa hiyo tumetenga pesa na mradi unazidi kusogea. Kwa hapa Kibaha Tamko tumetenga bilioni 10 kwa ajili ya kujenga kupeleka maji maeneo ya Tamko. Kwa hiyo tumejikita sana, na kwa maana kusupport serikali ya viwanda, DAWASA iko very close na mkoa wa Pwani. Mkoa wa Dar es Salaam viwanda viko vingi, kwa hiyo na vimekaa siku nyingi, kwa hiyo cha msingi ni kuongeza tu msukumo wa maji.
Naam, bila shaka mikakati yenu ni mikubwa sana. Na afisa mtendaji mkuu, kwa sababu ya muda, pengine tueleze hili, mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA Dar es Salaam inasimamia pia mfumo wa maji taka. Sasa kwa kiasi gani mnalishughulikia swala hili? Kuna maeneo mengi sana jiji la Dar es Salaam tunaona miundombinu si mizuri sana, pengine maji taka hayadhibitiwi sana, hasa pale Kariakoo. Nini kinafanyika na nini hakifanyiki chini ya usimamizi wako?
Niseme kitu kimoja, uwekezaji katika mfumo wa maji taka ni mkubwa, gharama yake ni kubwa, na kwa mfumo uliopo rasmi tunahudumia chini ya 10% ya maeneo yote, lakini 10%.
10% tu,
Lakini changamoto iliyopo ni kwamba maji unaozalisha 80% yanakuwa maji taka. Kwa hiyo changamoto hii itakuwa kubwa muda si mrefu, lakini tunalo jibu. Pale Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kila nyumba ina septic tank au pit latrine. Kwa hiyo kila nyumba ina on-site treatment facility. Changamoto iliyopo ni kudispose ule uchafu, namna ya kutupa.
namna ya kutupa.
Sasa sababu namna ya kutupa haiko rasmi, ndio maana malalamiko kuhusu maji taka inakuwa makubwa. Tunafanya nini? Nimeelezea kuhusu off grid water systems. Tunakuja pia na taratibu. Changamoto ambayo ilikuwepo ambayo imekera wananchi wengi wa Dar es Salaam ni kwamba wale wenye malori empty tankers gharama zao zilikuwa ziko juu sana. Kwa hiyo tunakuja na taratibu ambao kwanza tumejenga hizi on-site facilities, tumeshajenga 5, tumejenga Tuangoma, tumejenga Gamboni, tumejenga hapa Mwenge na kuna zingine tumejenga Vingunguti kama pilot. Hizi tunakwenda kuziscale up. Kwa hiyo kafanya Tuangoma, wale wananchi wote wa Kigamboni watakwenda kumwaga maji yao kwenye ile treatment pale. Sasa ambao sisi tunafanya kama taasisi ni kwamba tumenunua malori na inakuja ndani ya wiki mbili tatu zijazo. Yale malori tutagawa kwenye hizi manispaa kama pilot, na yatakuwa yanachukua uchafu na kwenda kumwaga kwenye closest systems. Kwa maana yake ni kwamba tunaongeza access ya wananchi kutufikia sisi through haya malori.
Afisa mtendaji mkuu wa DAWASA, kabla ya kuwa afisa mtendaji mkuu wa DAWASA ulikuwa DAWASCO. Sasa kutoka kusimamia boma dogo kuja kuwa kwenye boma kubwa ambayo inasimamia miundombinu ambayo inasambaza maji kwa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya Pwani, ni unasimamia mradi mkubwa sana. Unaitazamaje DAWASA katika miaka 5 ama miaka 10 ijayo?
Kwanza nishukuru serikali kwa kuniamini, sababu kama nilivyosema nilikuwa kwenye boma dogo la DAWASCO, sasa niko kwenye boma kubwa la DAWASA na DAWASCO tuna DAWASA mpya. Ni boma kubwa kwa sababu DAWASCO ilikuwa kimsingi kwenye uendeshaji na DAWASA ya zamani ilikuwa kwenye miradi capital investment. Sasa tumeunganisha operations na capital investment kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo boma limekuwa kubwa. Kwa hiyo nashukuru, lakini linawezekana na linajibiwa na linakwenda vizuri. Kwa maana ya uelewa tunakwenda wapi? DAWASA miaka 5 ijayo itakuwa mbali, na DAWASA miaka 5 ijayo itakwenda na spidi ya mahitaji ya jiji.
Nikushukuru sana afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Pengine miaka 5 ama zaidi uliotaja, tutatarajia mengi sana kutoka kwako.
Asante sana, nashukuru sana.
Ni kushukuru sana sana pia mtazamaji wetu ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Tunatekeleza. Leo hii tulikuwa tunaangazia DAWASA, mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam, ambayo inahudumia jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Na mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo ni afisa mtendaji mkuu Mhandisi Cyprian John Luhemeja, na ameeleza mengi na matarajio yake ndani ya miaka 5 ijayo ama hata zaidi, na matarajio yake mtatarajia nini? Ndio deni kubwa ahadi yake aliyotoa. Mimi